Hamasika na tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha pia mchezo wa basketball ambao kama unaona Watanzania wengi sasa hivi ilikuwa mwamko huko kwenye mpira wa miguu, lakini pia kama leo inaonyesha kwamba watu pia wanapenda basket.
Ommy, umekuwa balozi wa makampuni mbalimbali na vitu mbalimbali. Tutegemee siku moja Ommy anakuwa balozi wa basketball Tanzania.
Kwanza mimi kama umefuatilia vizuri ni balozi wa NBA Africa. Kwa hiyo kama umeona nimeperform hata mwaka huu kwenye michuano ya NBA Rwanda, niliperform kwenye semi-final na pia nilishiriki All Star Games ilifanyika Chicago, Marekani kwa mwaliko wa NBA. Kwa hiyo mimi ni rafiki wa football na hapa niko kwa ajili ya Dar City. Ndio maana nipiga red.
Kwa nini Dar City, Ommy?
Sio watoto wa Dar bwana. Sitaona, na ukiangalia timu ya Dar City wameiwekeza, wameleta mashabiki kutoka, wameleta wachezaji kutoka pia nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Ommy, mnatoboa leo?
Tunatoboa kama kawaida.
Eh? Maana sioni kama mnatoboa.
Tunatoboa. Tunatoboa. Unaona kuna t-shirt hapa inakuja ya Dar City, si ndio? Dar City. Bana nani
Tumalize Ommy. Ommy, uwepo wako hapo leo nini ambacho kimekuvutia sana uwepo wako mpaka sasa hivi hapa?
Kimenivutia zaidi ni kwamba kumbe Watanzania wanapenda basketball. Leo kuna kiingilio. Zamani ilikuwa utaweza kukuta hapa wanaume ndio wengi, lakini leo umeona hapa watoto wazuri kibao. Kwa hiyo hamasa iendelee, na pia naomba serikali ifanyie kazi tupate court nzuri, tupate uwanja mzuri wa basket. Kwa hiyo iwe kama wenzetu wa Rwanda ile KB Arena, BK Arena sorry. Kwa hiyo na sisi tunahitaji uwanja wetu mzuri.
Neno lako la mwisho, neno lako la mwisho kumalizia.
Neno langu la mwisho kumalizia, mashabiki waende waendelee kusupport mchezo wa basketball.